Uko poa mwanangu Pacha?
Kwema vipi ndugu yangu?
Heri kabisa.
Shukuru Mungu, alhamdulillah.
Uzima upo?
Alhamdulillah, karibu sana.
Familia?
Karibu sana, karibu sana.
Mimi nimekaribia ndugu yangu stesheni. Kesho ndo kesho, asemaye kesho basi huyo ndugu yangu ni muongo. Fainali ya michuano ya Muungano inakwenda kutamatika hapo kesho tarehe 29. Ni zamu ya mnyama Simba Lunyasi dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Unaitazama utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa upande wako, na unaiona heshima ya Simba Sports Club kufungwa na Young Africans mara sita inakwenda kurejea?
Ndugu yangu Chapesa, hebu unaponioji mimi siku zote mimi nimenyooka. Hebu tuongee ukweli kabisa. Mashabiki wengi wa Simba tunatamani tuwafunge Yanga. Ndio matamanio yetu na ndio matarajio yetu. Lakini kwenye ukweli, hebu tuzungumze ukweli.
Sadakta.
Unapozungumzia Yanga, Yanga sasa hivi imejipata. Yanga of course ina timu bora. Na mimi sioni aibu kusema kwamba Yanga ni bora kuliko sisi. Mashabiki wengi wa Simba tunatamani tumpasue Yanga, lakini kwenye ukweli sasa hapa, ndugu zangu, hebu tuweni wa kweli. Mimi ninapoiangalia Yanga, nikiangalia timu yao jinsi inavyocheza, Yanga wana timu bora kuliko sisi. Unaweza kuona hata Yanga wategemee mchezaji mmoja mmoja. Yanga wanacheza kitimu. Of course timu yetu inamtegemea mchezaji mmoja mmoja. Unaweza kuona mashabiki wengi tunamtaja Aura ama tutamtaja Libasse Gueye ama Rushine De Reuck. Of course yani wachezaji wazuri, lakini sasa kama chemistry ya timu bado hatuna ubavu wa kucheza na Yanga.
Yani Simba Sports Club
Hatuwezi kucheza na Yanga. Huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wenzangu wengi wa Simba ukiwaambia hawezi kuelewa.
ndio.
Lakini kwenye ukweli, hebu tusemeni kweli. Hawa Yanga wanaweza wanatufunga mara mbili mfululizo. Brother, hebu ipandishe clip, mwambie mashabiki wote wa Simba tusiende na matokeo mfukoni. Unapoizungumzia Yanga kwa sasa, Yanga imeimarika.
Ndio.
Simba kila timu tunaocheza nayo, sikwambii mechi ya juzi tu ya Mlandege, kila mechi tunaocheza tunacheza kama fainali. Wewe tunacheza na Mlandege lakini kama tunacheza na Al Ahly. Brother, timu yetu haina ubora. Timu yetu haina, unapokutana na quality ile ya ukweli
Yani Simba Sports Club inacheza na Mlandege.
kama tunacheza na Al Ahly.
Kwa nini hapo?
Simba ni tuna timu ndogo brother, tunategemea wachezaji watatu kama nilivyokutajia awali, kuna Libasse Gueye, Aura na Rushine De Reuck.
Ndio.
Hii ndo team, ndo key, ndo kama ndo wachezaji ambao ndo key players, ndio. Lakini unapozungumzia kwa wachezaji kama teamwork bado. Na ndio maana mimi naambia mashabiki wenzangu, tunaenda Zanzibar tukacheze na Yanga, lakini tuwe na matokeo yetu, yani kwamba tusiende na matokeo mfukoni, tutapigwa kama ngoma. Hawa Yanga sasa hivi brother wanacheza kitimu na wana timu bora kuliko sisi.
Unadhani ni pengine ni kitu gani ambacho Simba wanabidi wafanye ili waweze kujihakikishia wanaondoka na ushindi ambao utakwenda kuwatengenezea morali kubwa sana kuelekea katika mchezo unaofuata wa NBC Premier League?
Kwanza unaponiambia ushindi, ili jambo hebu liweke sawa. Nyie ndio mnawaaminisha watu kwamba sisi tuna timu bora kumfunga Yanga.
Ndio.
Tuna wanashabiki wote wa Simba tunatamani tumfunge Yanga, tunatamani tuchinje ili Yanga afe, lakini sasa kwenye matamanio na uhalisia vitu vili tofauti.
Ndio.
Ukija kwenye statistic, kwenye namba bado Yanga inawabeba. Unaweza kumwangalia Depu na Mwalimu. Of course bado Depu ni mchezaji bora, Depu anafunga.
Ndio.
Unaweza kumwangalia, kuna mashabiki wenzangu wa Simba, kuna propaganda imetengenezwa kwamba Libasse Gueye ama Ura anamfananisha na nani? Na Okero. Mimi niwaambie tu, hebu arudi kwenye takwimu, bado arudi kwenye namba, bado huyo Okero of course ana assist magoli 6. Unaweza kuona huyu Depu bado ana magoli mengi kuliko Mwalimu. Na ndio maana nasema mashabiki wenzangu, hebu tusiweke matarajio juu ya Yanga. Timu yoyote ambayo ikicheza na Yanga kwa sasa hivi inaweza ikapata matokeo Yanga. So far hakuna timu ambayo kuweza kumfunga Yanga. Na unapozungumza ukweli, mashabiki wenzangu hawataki kusikia ukweli. Unapozungumza kwa Yanga kwa sasa hivi hakuna timu yoyote ambayo inaweza ikamfunga Yanga. Huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wa Simba hawataki kusikia.
Ndio. Bwana, baada